Ndio, uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, ni shabiki machachari. Niko na Wilvin nyuma ya kamera hapo anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora. Mpenja TV mara zote tunazungumza michezo. Niko hapa leo na Juma Ayo, mmoja wa wadau wakubwa sana wa soka kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kabla sijakwenda kupiga story naye, nikukumbushe habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa walinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri za Johnson Traders, wauzaji wa vifaa bora sana vya michezo. Jinsi ya kuwapata, fika pale Buguruni Chama, kabla kabisa na kile kituo. Vifaa ambavyo wanauza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pesa pia kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako unaenda kuanza ujenzi. Nizungumze na Juma Ayo bana, uko vizuri?
Mimi niko vizuri. Hongereni sana Mpenja TV, mnapasua mawimbi, kazi yenu nzuri kweli kweli.
Sawa. Tunapokea hilo mimi kama mtangazaji, lakini pia watazamaji wa Mpenja TV watakuwa wamepokea. Niende kwenye points moja kwa moja. Tunashuhudia moja ya ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana kwa hivi vilabu ambavyo vimekuwa vikikimbilia ubingwa, Azam, Simba, Yanga. Tunashuhudia pia Singida Big Stars na wao wakikaribia. Kwa namna ambavyo performance inaonekana uwanjani, nani ambaye unampa matumaini makubwa sana kwenda kuchukua ubingwa msimu huu?
Bado ni mapema kujua nani anaweza, lakini kwa sababu umeniuliza nani ninaweza nikampa matumaini, narudisha kwa Young African kwa sababu Yanga wana kila sababu ya kutetea ubingwa wao, wameshinda tena leo, unaona, na Yanga wamekuwa wakipata matokeo pia hata kwenye mechi zao ambazo wamekuwa wakitoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kinachowasaidia Young African ni consistency ambao wanayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo 100% ama 90%, ukiniuliza nani ambaye anaweza kuwa na matumaini ni Yanga, na itakuwa ngumu pia kwa timu zinazowafuata Azam pamoja na Simba, ukiachana na matokeo ambayo wanayapata, lakini pia unaangalia namna ambavyo hizo timu zinacheza, unaona kabisa kwamba kuna nyakati zinakuja ambazo wakati fulani upatikanaji wa matokeo kwa maana alama tatu kila kukicha ama kila siku inaweza ikawa shida. Jana umeona mechi ya Mtibwa na Azam, pamoja na kushinda, lakini unaona wameshikilia roho dakika za mwisho. Simba wameshinda dhidi ya EF, lakini ushindi ule wa kutafuta kwa nguvu kweli kweli huoni bado kama kunaweza kuwepo na consistency ukilinganisha na Young African ambao wamekuwa na mechi nyingi, wanatoka wanasafiri, wamefika hawajatulia, wamekwenda tena Mwanza, wamekwenda kupata matokeo. Kwa hiyo to me naona kama Yanga bado ni favorite na kuchukua ubingwa kwao wakiendelea hivi itakuwa ni jambo la kawaida kwao kuchukua kwa mara ya pili mfululizo, na timu zingine kwa kama hazitofanya mabadiliko yote ya kiuchezaji kuanzia Simba, Yanga. Mimi Singida kidogo sitaki kuwaweka moja kwa moja, lakini Simba pamoja na Azam bado watapata wakati mgumu sana kwa challenge Young African.
Sawa. Kwa performance kwenye dirisha lile la usajili ambalo limepita, tulishuhudia moja ya sajili ambazo ziliteka sana hisia za watu, sio kwa Young Africans, sio kwa Simba. Mpaka sasa hivi nani amelipa ile thamani ambayo ama Watanzania wengi waliweka kwa jinsi ambavyo sajili zake zilifanywa kwa hawa wachezaji wa kigeni ambao tunawashuhudia?
Safari hii wachezaji wa kigeni ambao wamekuja nchini, hasa tukianza na hizi timu kubwa za Simba na Yanga kabla ya Azam labda na Singida, asilimia chache sana wachezaji waliosajiliwa ambao wamekuja kufanya mapinduzi ama mabadiliko makubwa sana. Nitoe reference ama mfano, wakati Mayele anakuja, kama unakumbuka, Mayele alikuja alafu huo huo msimu wake wa kwanza akawaka kweli kweli, akaenda akafanya vizuri, akawa mfungaji bora, timu ikacheza vizuri na yeye akacheza vizuri. Maana yake ni kwamba ule usajili ulilipa moja kwa moja. Ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa, ukianza na Young African, wachezaji ambao wamesajiliwa sasa kwenye dirisha la msimu huu, unaona ni wachezaji wachache sana ambao wamekuja na kitu. Labda Stephane Aziz Ki ambaye pia amekuwa akionekana kwenye baadhi ya matukio kwa amekuwa na faida. Wachezaji waliobaki, Bigirimana amekuja mpaka sasa bado hatuoni kitu ambacho amekiongeza kwa kiwango kikubwa. Tuisila amekuja, hatuoni kitu ambacho amekiongeza. Bado macho na masikio ya wana Young African wanarudi kule kule kwa kina Mayele, sio? Kwa hiyo ni usajili uliofanyika kwa upande wa Yanga ni ndogo sana. Huoni Lomalisa upande wa kushoto bado anaingia na kutoka. Ukija kwa Simba ni Okra kwangu mimi ambaye namuona ana kitu at least na yeye anaonesha kitu, lakini wachezaji waliobaki Okwa amefail mpaka sasa hivi. Ukimtazama yule beki Mohamed Mohamed Ouattara mpaka sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Ukitazama eneo la katikati Victor Akpan mambo yamekuwa magumu. Dejan alikuja mambo yakawa magumu akaondoka. Kwa hiyo unaona mambo yamekuwa tofauti. Ukija kwa Azam, labda sasa Azam tunaona kuna mabadiliko ya baadhi ya wachezaji, wakina Kipre Junior, wakina Akaminko wamekuja na kitu cha tofauti kidogo, wameongeza. Kwa hiyo Singida nao wale wa Brazil walikuja mwanzo pale kidogo na mpaka sasa hivi bado wanaingia na kutoka. Usajili bado haujalipa kwa safari hii ukilinganisha na msimu uliopita ambapo ulikuwa unazungumzia wachezaji ambao walionekana kweli wana vitu. Tuliona kina Sako wamekuja wakafanya vitu vikubwa sana, tunaona kina Mayele wamekuja wamefanya vitu vikubwa sana, wakina Bangala wamekuja wakafanya mambo makubwa, kina Inonga wakaja wakafanya mambo makubwa. Kwa hiyo unaweza ukasema safari hii usajili uliofanyika, mimi kwangu kama ni kulipa hata 50% bado.
Katika hii michezo ambayo Chama amekosekana na kikosi cha Simba, performance ya Simba ni kama inaonekana kushuka kwa namna fulani. Ni kwa sababu ya Chama kukosekana ndani ya kikosi cha Simba au ni madhaifu tu ambayo wanao wachezaji wengine ndio wanasababisha hayo matokeo?
Yote mawili yanawezekana, lakini mwalimu akitengeneza plani yake na ameshakuwa akiwategemea baadhi ya wachezaji fulani kila siku, mmoja anapodondoka au anapoondoka kwenye kikosi, ni lazima game plan ya mwalimu inabadilika, style ya kucheza inabadilika. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama, it's obvious utulivu umekosekana kwenye eneo la kiungo kwa upande wa klabu ya Simba, hiyo iko wazi. Lakini ukiachana na performance ya Chama, bado klabu ya Simba hawana depth squad, yani kikosi chao sio kipana kwa kiwango hiko. Kwa hiyo ni ngumu sana kuona performance in general kwa wachezaji wote, kwa sababu wakati wakiwa complete wachezaji wale ambao sasa hivi wengine wanakosekana, ulikuwa unaona kitu. Anapokosekana mwingine, nani anakwenda kumreplace? Baada ya kuondoka kwa Chama, kiungo kimebaki na kina nani? Wamebaki kina Mzamiru, wamebaki kina Mkude, ambao huwezi kuona ubunifu wowote. Tumeona kwenye michezo ambayo Simba wamecheza, mechi ya Singida ambapo Chama alikosekana, unaona ubunifu ulikosekana eneo la katikati kwenda eneo la juu. Mechi yao dhidi ya EF, uwezo binafsi tu baadhi ya wachezaji kila mmoja anacheza kivyake, lakini utulizaji wa timu, nani achukue mpira, aanze kukokota, tengeneze nafasi upande wa pembeni kama ambavyo tumezoea kuiona Simba, unaona kuna kitu hicho kimepungua. Sasa mwalimu anajikuta kwenye mazingira magumu, akigeuka nyuma anatazama nani yuko pale, amuone mchezaji mwingine ambaye anaweza kaa anamkaribia ama kumfikia kabisa nani, kumfikia Chama. Kwa hiyo hapo kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni ukosefu wa wachezaji wengi ambao wanaweza kuwa wana uwezo unaoshabiana, kwa maana kwamba kikosi kipana. Ukiwa na kikosi kipana ukimkosa mmoja, ni kama mfano Manchester City anaweza kakosa mchezaji mmoja Pep akamweka mchezaji mwingine na eneo la kiungo kisionekane, labda De Bruyne hayupo ama mchezaji mwingine hayupo. Kwa hiyo ule usajili ambao tumetoka kuzungumzia ungelipa, tungesema Chama hayupo, sasa Okwa acheze pale, usione mapungufu ya Chama, huyu hayuko kwenye kiwango kizuri. Tungesema Akpan acheze pale katikati, kuna mchezaji anakosekana. Mimi naweza nikasema Simba wana miss Chama mpaka sasa, na bahati nzuri hawajafungwa kwenye mechi mbili ambazo wamecheza bila Chama. Wamepata alama moja ugenini, wamepata alama tatu nyumbani, 4 points, bado sio matokeo mabaya. Lakini ukiwatazama wanavyocheza, maana yake Chama atakosa tena mchezo mwingine wa Namungo. Ni mechi ambayo ni very crucial. Lakini baada ya hapo Chama anarudi. Baada ya kurudi anarudi kwenye mazingira ya namna gani? Anaikuta timu kama alivyoiacha ama anaikuta timu ikiwa imeanza kuyumba. Maana yake ni kwamba lazima tena aanze kucompete, kurudisha morali ya wachezaji wenzake na yeye kurudi kwenye level ya competition alivyokuwa. Sasa pale ndipo ambapo timu inaweza kujikuta baada mpati matokeo mazuri pamoja na mchezaji kurudi. Maana yake ni kwamba lazima sasa tumebakiza muda mfupi kwenda kwenye dirisha dogo. Mimi nakimbilia huko. Ndiko ambapo Simba wanaweza kupata suluhu. Ukiwatazama wanavyocheza, unaiona kabisa Simba. Hatutaki kuwa watabiri, lakini kama unasema hii Simba ikicheza hivi kadiri ambavyo inazidi kucheza, mechi tatu zinazokuja kuna mechi moja Simba wanaweza akadondosha kama wakiendelea kucheza hivi. Kuwa staili hiyo lazima tuweke neno kama, kwa sababu hatutaki kuwa watabiri kwenye football. Anything might happen, lakini unaona kabisa kwamba kama wasipobadilika uone Simba wakishinda michezo mfululizo. Sasa hiyo inatokana na nini? Kwa nini tunaanza kuona mbele? Ni kwa sababu hatuoni mpangilio na hatuoni pia upana wa kikosi. Kwa hiyo inawezekana Chama akapona, akaja mwingine akaumia tena eneo la ushambuliaji. Nani atacheza? Labda akaumia tena Jenerali Moses Phiri, sio? Nani anaingia? Anabaki Kiombo peke yake. Mwalimu ataangalia hana mtu, anamchukua Boko anamweka. Je, atapata matokeo mfululizo? Kwa hiyo unaona depth squad ni ndogo kwa upande wa Simba, inaweza ikasababisha wakastruggle sana kuwapokonya Yanga ubingwa.
Sawa, tumeshuhudia pia tuzo za mwezi zile za TFF, kocha Nabi akichukua tuzo ya mwezi wa 10 kwa maana ya kocha bora, lakini pia Sixtus Sabilo kutoka Mbeya City akichukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 10. Kocha Nabi, tuzo ya kocha bora mwezi wa 10 alistahili moja kwa moja ama una kipingamizi?
Bila sio wameshaona anastahili, sisi wengine lazima tukubaliane nao kwamba anastahili, kwa sababu watu wamekaa pale, wamepiga kura, wamekubaliana, wameangalia takwimu, hao wote wana deserve. Lakini pia tunarudi sasa in general kutazama takwimu, mechi ambazo wamecheza. Unaona Young African hawaja drop point. Mwalimu amekuwa na mechi nyingi, ratiba imemkaba kweli kweli, lakini timu imefanikiwa kwenda makundi kwenye michuano ya Afrika ambayo tuitazami huko. Lakini kwenye ligi ya ndani, pamoja na ugumu wa mechi ambazo amezicheza, bado mwalimu amepata matokeo. Na hizo mechi alizocheza ndani ya huo mwezi, kuna mechi amecheza nje ya Dar es Salaam, kwa maana mechi ya ugenini. Kwa hiyo to me ana deserve. Lakini pia Sabilo, ukitazama namna ambavyo Mbeya City kwa msimu huu wamecheza mechi zao na hata hizi mechi ambazo zimekuwa ni very competitive, unaona amepata matokeo ambayo ni kweli yanaridhisha. Kwa hiyo to me naona kama tuzo hazijawa za upendeleo, watu ambao wamekaa kwenye jopo pale wakatazama wachezaji wana deserve na kocha anaye deserve. Kwangu mimi tena hata nilivyoona hata sikuwa na wasiwasi, kwa sababu mwisho wa siku ukiachana na takwimu tunaangalia performance ya timu kwa ujumla in general, lakini pia tunaangalia uwezo wa mchezaji peke yake binafsi alivyochangia timu yake, alipoitoa timu yake, kwa sababu mwisho wa siku unachaguliwa baada ya timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama timu ikibaki kwenye maintenance ya kukaa juu. Kwa hiyo Young African wamedeserve kuwepo hapo, Mwalimu Nabi amedeserve kuiweka timu ilipo, amebaki na rekodi yake unbeaten na mwezi hajapoteza mchezo. Mbeya City tumeona walikotoka, wamedrop, wamekaa sasa hivi kwenye comfort zone. Sabilo amechangia kwa kiwango gani? Takwimu ziko wazi. Kwa hiyo tu mimi naona kama tuzo hazina shida yoyote.
Sawa, nikushukuru sana Juma.
Asante sana.
Asante. Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Juma Ayo, amezungumza mengi sana. Amesema pia kuhusiana na tuzo zile za kocha bora, lakini pia mchezaji bora kwa mwezi wa 10. Amegusia pia nani anamtazama kuwa title contender, kwa maana pengine anaweza kwenda kuwa bingwa. Amemtaja ni Young Africans. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin. Nikukumbusha kutembelea maduka ya Fabulous Perfume kwa ajili ya kupata manukato mazuri, bila kusahau kutembelea Vunja Bei ujipatie jezi nzuri na original bana. Usivae jezi ambazo sio original. Mpenja TV tunazungumza michezo, mpaka wakati mwingine tena.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.